Did you know? Hii ni segment mpya ya Je, unajua tofauti kati ya influencer na content creator na katika matokeo ya biashara yako au brand yako. So it goes like this. Watu wengi wanasema natafuta influencer wa biashara yangu, lakini wanamaanisha content creator. Na kuna watu wanasema natafuta content creator wa biashara yangu, lakini wanamaanisha influencer. So here's the difference. Content creator ni mtu ambaye anatengeneza ufahamu, uelewa na ana niche down kwenye kitu unachokisema. Mfano, ikiwa unafanya masuala ya urembo, utatafuta content creator anayetengeneza maudhui ya mambo ya urembo. You see the difference? Content creator anayetengeneza maudhui ya mambo ya urembo. Ila ukiwa wewe unafanya masuala ya urembo, lakini unatafuta mtu wa kuifikia jamii kwa ukubwa, yaani kukufikisha kwenye trafiki kubwa, hapo anahitajika influencer. Influencer kazi yake ni kuleta attention. Content creator kazi yake ni kuclarify maana au thamani yako. Ndio maana kama unataka kupata attention, unaweza ukamtafuta Diamond, unaweza ukamtafuta Masha, unaweza ukamtafuta Idris Sultan. Lakini kama unataka kuelewesha ile thamani, kuelewesha maana halisi, lazima utamfute content creator ambaye anavielewa vile vitu unavyovifanya. So now, tofauti kati ya influencer na content creator ni kwenye matokeo na ufanisi. Mfano, ukitafuta influencer unataka kufikia watu wengi, ukitafuta content creator unataka watu waelewe nini unakifanya kupitia ule content creator. Hapo sasa umeelewa tofauti kati ya influencer na content creator na namna ya kuwatumia na wakati gani wa kuwatumia. Hii Did you know ni session yetu mpya hapa Duka Huru, na kila Alhamisi tutakuletea Did you know na Duka Huru. Mimi ni Duka Huru na hapa tunasema let's all win. Stay safe.